Trinity ndani ya mabano Utatu Mtakatifu. Imani ya Ukristo ililetwa na Yesu mwenyewe mara moja tu mkato, hivyo kuibadilisha ni sawa na kumsulubisha Yesu mara ya pili nukta. Waraka wa Yuda unatukumbusha ya kwamba fungua semi, wapenzi mkato, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sote mkato, naliona imenilazimu kuandikia mkato ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu funga semi nukta. Imani ya nafsi tatu za Mungu haitoki katika mafundisho hayo, yalipatikana nje ya maandiko matakatifu nukta. Ya Utatu Mtakatifu mkato, wasomi wa kanisa la Katoliki waliandika kitabu kimoja kinachoitwa fungua semi The Trinity Rahel et al mkato pp 10 hadi 11 funga semi, kuwa lazima tuwe tayari kukubali kwamba endapo mafundisho ya utatu yakiachwa kwa vile si ya kweli mkato, sehemu kubwa ya mafundisho ya dini haitabadilika nukta. Wazo la ufufuko haliwezi kabisa kubadilika hata kusiwepo na utatu nukta. Neno Trinity halitokani na Biblia mkato, na wala huwa hatutumii lugha ya kibiblia tunapotafsiri kilichoelezwa kama mafundisho ya dini nukta. Soma kitabu hiki kinachoitwa fungua semi Trinity International Standard Bible Encyclopedia funga semi. Neno Trinity halipo katika Biblia. Mafundisho ya Trinity kama yalivyotafsiriwa na mtaguso mkuu wa kanisa katika karne ya 4 na 5 halipo katika Agano Jipya. Ndani ya mabano, soma kitabu hiki Hyper Bible Dictionary pp 1098 hadi 1099. Katika hali hiyo, inashangaza kuona kwamba utatu ulipewa umuhimu mkubwa na wa kipekee mkato, ingawa umuhimu wake ulipangwa tangu awali na hao hao waliouleta katika kanisa. Trinity ni miungu mitatu Mfalme Nimrod alianzisha katika hekalu lake liitwalo Mnara wa Babeli nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Mimi nakuandikia nakupa na uthibitisho.
Amina.
Trinity.
Amina.
Holy Trinity.
Amina.
Ni neno la kutunga
Amina.
lililotungwa na Nimrod.
Amina.
Konstantina akijiendeleza.
Amina.
Ukitaka kuifahamu vizuri sana,
Amina.
utafute mitume na Yesu hawakuongelea hata Agano la Kale hamna neno Trinity.
Amina.
Mimi nataka lile neno liandikwe vile vile Trinity
Amina.
kwenye kitabu tunachosoma.
Amina.
Ukitaka kujua,
Amina.
usome kitabu kinachoitwa New Catholic Encyclopedia. Encyclopedia.
Amina.
Ukitafute hiki kitabu
Amina.
hata kwenye maktaba ya Katoliki.
Amina.
Na sasa hivi vitabu havitakiwa kuvitafuta.
Amina.
Ingia kwenye mtandao.
Amina.
Read New Catholic Encyclopedia.
Amina.
Wakatoliki wenyewe
Amina.
ndio waliandika neno hili kusema Trinity haipo kwenye Biblia, ni neno lililotengenezwa.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Wana kwaya, naomba nisikie makofi na vigelegele.
Sitaki kukufundisha kitu ambacho hakina ushahidi.
Amina. Amina.
Nataka nikueleze mambo ya ushahidi.
Amina.
Na ukitaka tena, kuna kitabu kingine kinaitwa The Trinity Lana ETO PP 10 hapa page.
Amina. Amina.
Maana kitabu hiki ukikikuta kwenye mtandao utafute page 10 na 11.
Amina.
Hawa wasomi wa Katoliki walisemaje?
Amina.
Kwa kuwa tumepitisha azimio ya kusema Trinity iwepo kwenye kanisa,
Amina.
ni lazima tuitetee, lakini haipo, ni mawazo ya Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Ni mawazo ya mtaguso mkuu.
Amina.
Kama vile wenzetu wana Kuruani na misafu
Amina. Amina.
na makanisa ya Kiprotestanti na Kikatoliki
Amina.
wana Biblia na vitabu vya kikatekismo.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Kanisa, piga makofi makubwa makubwa kwa baba mzee wa Yesu.
Neno Trinity halitokani na Biblia na wala huwa hatutumii lugha ya kibiblia tunapotafsiri kilichochezwa kama majifunzo ya dini.
Amina. Amin. Amina. Amina.
Soma kitabu hiki kinachoitwa Trinity International Standard Bible Encyclopedia.
Amina.
Nacho hiyo kitabu ikitafute.
Amina.
Mimi sitaki kusema umbea na kueleza wazee waliotangulia, wasomi waliotangulia, maaskofu waliotangulia, ambao walioleta na kutusambaza na sisi wa chini tujue kwamba kuna Biblia.
Amina. Amina. Amina.
Je, walilitafunaje?
Amina. Amina.
Sitaki nikufundishe ya kichwani, koroga chumvi, koroga mafuta ya taa uchanganye na mawesi.
Amina. Amina. Amina.
Hapana, mimi nakufundisha kitu ambacho kiko ndani ya Biblia.
Kanisa, sema amina kubwa kubwa kubwa. Hebu punga mkono wako juu namna hii kwa baba mzee wa Yesu. Sema sawa sawa.
Neno Trinity halipo katika Biblia.
Amina.
Mafundisho ya Trinity kama yalivyotafsiriwa na mtaguso mkuu wa kanisa katika karne, na kuandikia na karne. Leo tuko karne 21.
Amina. Amina.
Katika karne ya 4 na karne ya 5 alipo katika Agano Jipya, lile neno Trinity halipo katika Agano Jipya wala katika Agano la Kale.
Amina. Amina. Amina.
Na ukitaka kusoma, soma kitabu kinachoitwa Harper's Bible Dictionary,
Amina.
peji yake 1098, 1099.
Amina.
Ukitaka kukifungua, fungua ukurasa hiyo niliyoandika hapo, utakikuta ukurasa wake hapo hapo, utakisoma.
Amina.
Katika hali hiyo, inashangazwa kuona kwamba utatu ulipewa umuhimu mkubwa na wa pekee, ingawa umuhimu wake ulipingwa tangu awali na wao walioileta katika kanisa.
Amina. Amina. Amina.
Trinity ni miungu mitatu.
Amina.
Mfalme Nimrodi aliyoanzisha katika lake liitwalo Mnara wa Babeli.
Amina.
Sina ubishi na wewe kwa sababu nakuonyesha kitu unachokisaja hakipo,
Amina.
ni kitu cha kutungwa.
Amina.
Sasa kwa nini
Amina.
wanadai kwamba
Amina.
Yesu alisema siku tatu atajenga kanisa?
Amina. Amina.
Ina maana alikuwa anahimiza juu ya Utatu Mtakatifu.
Amina.
Tena wanasema wale wa mama majuza walikuwa wanne, watano, walikuwa watatu, maana yake wale ni Mungu watatu. Hii ni mafikiri ya binadamu.
Amina.
Mungu ni mmoja na kiti chake cha enzi ni kimoja.
Kanisa sema amina kubwa.
Aliyezaliwa ni Kristo,
Amina.
na ule mwili wa Kristo ndio mlimokaa Mungu.
Amina.
Kiti cha enzi, kwa sababu Mungu alipofukuzana kule mbinguni.
Amina.
Mfano hapa, kwa nini nini waumini amubarikiwe?
Amina.
Kwa nini nini mapipi amubarikiwe?
Amina.
Ni wakati wa kuficha dhambi za watu.
Amina.
Unaona mwenzako anatenda dhambi, wewe unamficha, unadhani sio wewe utabarikiwa. Aonaje dhambi ya mwenzake na kuificha?
Amina.
Amelaniwa.
Amina.
Chomoa betri, chomoa betri, huyo mtu huenda aokoke.
Amina.
Mbeya watu walianza kushinda hata senti moja kwa sababu mchungaji anaanza kufanya mambo yake.
Amina.
Watu wa banana na watu wengine kwenye vituo kuna vitu ya ajabu sana.
Amina.
Inawezaje ukampike mke wa mtu kwenye makalio yake asema yametunuka sana?
Amina.
Unasema bwana, mimi ndio nina upako kwenye mikono, mimi mwenyewe nitakupaka kwenye makalio yako ndio upone. Makalio ndio wamekwambia kuna kupaka mafuta kwenye makalio.
Amina.
Sasa kwa kuficha dhambi za watu ndio maana mnakauka.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Ficha dhambi ya mtu, wewe ulitokea kwako, wewe na wewe ulikuja kwako tu. Sasa yeye huyo mtu, unajua mimi kwangu wananifanya ni watakatifu.
Amina.
Lakini mabalozi wangu ni nini? Waumini, vitu wanavyomtendea uniambie.
Amina.
Msiwavumilie.
Amina.
Mungu hakujua sema Lucifer ni adui wake.
Amina.
Mungu hakujua sema Lucifer ni adui wake, aliendelea kumpamba.
Amina.
Kila aliyegundua ni Mikaeli na Gabriel.
Amina.
Na Mikaeli kutaka kuripoti kwa Mungu,
Amina.
alianza kumshughulikia kabla ya Mungu mwenyewe kutamka.
Amina.
Ndio wakaanza kushindana.
Amina.
Sasa Mungu wakati amewaita,
Amina.
jamani, mnagombania nini?
Amina.
Lucifer akasema huyu Mikaeli anataka kunipokonya cheo.
Amina.
Sasa Mungu akasema, Mikaeli, mbona umeanza kuvuka mipaka?
Amina.
Sema bana, hapana bosi, bosi hapana.
Amina.
Huyu anataka kukupindua.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Makanisa yote, hebu nisikie amina yako kubwa ya ushindi. Hebu sema amina. Sema amina.
Nasema anataka kupindua Anasema aha, umesema kweli Bwana.
Kama tumemwelewa, punga mkono juu namna hii, namna hiyo. Amina.
Akaanza tarehe fulani Bwana alijita kwenye kikao chake akasema hivi. Tarehe fulani akasema hivi.
Amina.
Tarehe fulani akasema hivi. Na wamalaika waliomuunga mkono hao hapa.
Amina.
Akamfungulia.
Amina.
Akamfungulia TV.
Amina.
Mungu kuja kuona mwana Lusifa alishavuna theluthi moja ya mbinguni.
Amina.
Ndio Mungu sasa kusaini vita ya Mikaeli na Lusifa.
Amina.
Ikaanza mbinguni.
Amina.
Mimi siwezi kupigana nao, wewe ndio mbalozi wangu mkubwa. Vitendo wanavyomtendea ni ya kinyama, ni ya kishenzi.
Amina. Amina. Amina.
Mwilipokeni, mwilitende, mupate kupona.
Kanisa, kwani tuseme amina kubwa?
Mtu anaenda nyumbani kwa mshirika kumwaga maji, asema hii mbuzi hii unipelekee kwangu.
Amina. Amina.
Ila mzee wa Yesu amenituma nije nitakase nyumba yako bila 500 hapo usitoke.
Amina.
Bila kuweka mafuta kwenye gari usitoke.
Amina.
Na huyu mke wako bwana tufunge naye, mimi tuko wawili tu. Wewe na wewe nakubaliana sawa, wafunge na mtu.
Amina.
Wewe chura na nyoka unaweza ukaweka kwenye tundu moja.
Haiwezekani baba mzee wa Yesu.
Nani ataliwa?
Amina.
Chura na nyoka kwenye tundu moja, ni nani analiwa?
Analiwa chula baba mzee wa Yesu.
Sasa watakula mke wako, utalia.
Amina. Amina.
Kwa sababu wewe mwenyewe ni mjinga.
Amina.
Mjinga analiwaga kila siku.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Nyanyua mkono wako juu namna hii, sema tumekuelewa.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, tunakuelewa vizuri.
Mjinga analiwa bwana.
Amina.
Asema eti ni mtumishi.
Amina.
Kumekuwa tabia, nimeanza kuisikia sikia.
Amina.
Wachawi.
Amina.
Mfano Mwanza, kanisa la Mwanza.
Amina.
Nimeanza kusikia watu wazima wazima wanamuita Petro baba wa kiroho.
Amina.
Petro awe baba wa kiroho.
Amina.
Dr. Vingi.
Amina.
Ni marufuku.
Amina.
Muumini kumgeuza pipi kumwita baba wa kiroho.
Amina.
Nitakufukuza wewe, ni mchawi, ni mganga.
Amina.
Hawa wenzetu walio asimani ilianza hivyo hivyo.
Amina.
Baba, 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 wamewapigia magoti.
Amina.
Chukua kiti, naye akae kwenye kiti,
Amina. Amina.
na kupiga magoti, muongee naye.
Amina.
Ni marufuku
Amina.
kumpigia mtu magoti.
Amina.
Chukua kiti,
Amina.
muongee naye.
Kanisa sema amina kubwa.
Nikikusikia
Amina.
wewe kwanza uliyepiga magoti kwanza ni mchawi,
Amina.
mshirikina,
Amina.
kwa sababu kuzimu wachawi wanapigia magoti wao magoti.
Amina. Kabisa baba mzee wa Yesu.
Ni marufuku.
Amina.
Nikikusikia
Amina.
na nini mwamini wa pambe, ukimwona mwenzio amepiga magoti, piga picha nitumie,
Amina. Amina.
ikiwa kwenye kituo,
Amina.
ikiwa barabarani,
Amina.
ikiwa kwenye matawi.
Amina.
Nilisema kauli mbiu
Amina.
ni kusafisha wachawi walioko ndani ya kanisa lako.
Sema amina kubwa.
Wanini lote
Amina.
Unataka kugeuza mtu anampigia magoti baba, baba.
Amina.
Na we mwenye pipi na aliyepiga magoti
Amina.
unamtoa.
Amina.